Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Bwana, moja kati ya taarifa ambayo ni muhimu pia kuifahamu ni kuhusiana na mabinti wa Tanzania walivyozama kwenye ukahaba kule India. Ni taarifa ambayo imeandikwa mapema na gazeti la Habari Leo, kimsingi ni gazeti la kiserikali. Kwa hivyo wameamua kuandika taarifa hii na credit zote ziende kwao. Nipe nafasi nikusomee kwa kina kidogo. Mtazamo wa kurahisisha upatikanaji riziki na kipato kikubwa kwa muda mfupi umewatumbukiza vijana wa kike wa Tanzania kwenye biashara ya ukahaba katika miji mikubwa ya India, gazeti hilo la Habari Leo limebaini. Taarifa za uhakika na ushuhuda mbalimbali zinaonyesha biashara hiyo hufanyika zaidi katika miji ya Delhi, Mumbai na Bangalore. Wahusika hao wakielekeza soko lao zaidi katika maeneo ya starehe na klabu za usiku. Ni sura nyingine ya kashfa ambayo gazeti hili linabaini, huku awali kulishatokea taarifa kama hiyo mwaka 2016 na Wizara ya Mambo ya Nje na Ushirikiano wa Afrika Mashariki ya kuwako wa Tanzania wanaokadiriwa kufikia 500 wanaojihusisha na ukahaba nchini India. Baadaye mwaka 2017 taarifa nyingine ya wizara ilionyesha idadi ilipungua na kufikia 300. Kwa mujibu wa mkuu wa kitengo cha mawasiliano wa wizara hiyo Emmanuel Buhela, raia wa Tanzania wanaohusishwa na biashara hiyo wanapatikana katika majiji makubwa yakiongozwa na New Delhi, kisha kufuatiwa na Bangalore, Mumbai, Hyderabad, Goa na Uttar Pradesh. Uchunguzi unaonyesha uliofanywa na Habari Leo kuanzia Januari mwaka huu nchini humo umebaini kufikra kuu za wahusika wa biashara hiyo ni kupata utajiri wa haraka, lakini tofauti na matarajio yao wamekuwa wakitumbukia katika biashara ya ukahaba na ukatili wa kijinsia. Mabinti wa Tanzania waliozungumza na gazeti la Habari Leo nchini India wanadai walipelekwa katika nchi hiyo ya bara la Asia na kuahidiwa kutafutiwa kazi nzuri lakini walipofika walijikuta wakijiingiza katika biashara hiyo haramu kutokana na hali ngumu ya kimaisha. Uchunguzi umebaini mabinti wengi waliopelekwa India hufanyiwa biashara hiyo wanashindwa kurejea nchini kutokana na mabosi wao hao kuwanyang'anya hati za kusafiria, ikiwa ni mbinu ya kuwadhibiti kutoroka. Gazeti hili pia limebaini mabinti hao hawapewi nafasi za kufanya mawasiliano na wananyimwa haki zao nyingine za msingi ikiwamo kuabudu. Pia imebainika viongozi wa biashara hiyo huchukua mabinti wenye umri wa kuanzia miaka 18 hadi 24 na wachache walio na umri wa huo walilaghaiwa kuna fursa katika sekta ya filamu na ajira kwenye hoteli, migahawa, maduka makubwa na kazi za nyumbani. Viongozi wa makundi hao pia huwapa mabinti hao ofa za kuwatafutia hati za kusafiria na tiketi za ndege ili kuwawezesha kufika India. Amina, sio jina lake halisi huyu, mzaliwa wa Shinyanga, alizungumza na gazeti hilo katika mji mdogo wa Chatapa Aprili mwaka huu na kubainisha kuwa alianza kujihusisha na ukahaba akiwa kidato cha 4 mjini Shinyanga miaka 4 iliyopita. Maisha yangu yalikuwa magumu kipindi tunaishi na bibi yangu. Nilianza kufanya shughuli hizi nikiwa kidato cha 4 mwaka 2015. Nakumbuka nikiwa Geita mjini, kaka mmoja aliyekuwa anatuunganishia wanaume wanaotoka kwenye mji huo alituelekeza kwamba kulikuwa na kazi India na kwamba tungekuwa tayari angetuunganisha na wahusika, anasema. Aliendelea kusimulia kwa baada ya kupokea ofa hiyo kwa mikono miwili, wahusika waliwasaidia kupata hati za kusafiria na vibali vingine na safari ikaanza kuelekea New Delhi, India na kupitia uwanja wa ndege wa kimataifa wa Julius Nyerere. Nilishawishika na kukubali, lakini nilipofika India nilikuta hali tofauti. Kwanza waliponipeleka pale pale uwanjani, uwanja wa ndege, waliniambia niwape passport yangu wakidai itasaidia kukamilisha taratibu mahali pa kufikia. Niliwapa na tukaanza safari kuelekea Chatapa, si mbali na uwanja wa ndege. Tulipofika kwa kweli mazingira sikuyaelewa, lakini nilijipa moyo kuwa pengine kuna maeneo mazuri wangenipeleka, nikiamini hawawezi kutumia gharama nyingi kunisafirisha kutoka Tanzania kisha kunipeleka kwenye eneo lisiloeleweka. Baada ya kukaa kwa saa 2 hivi, niliamua kuwauliza juu ya sehemu ambayo ningefikia, na ndipo nilipoambiwa habari mbaya kwamba hapa ndipo Nimeshafika na hakuna sehemu nyingine. Sikujua kama ndio kwanza nimefika. Niliwekwa kwenye eneo lenye harufu kali ya sigara, uchafu ndani ya nyumba, mandhari ambayo ni mbaya kuliko hata yale ya kwetu Shinyanga. Baadaye nikawekwa chini na kuelezwa utaratibu mzima wa kile kilichonifikisha hapo India, kwamba ni biashara hii. Na baadaye alikuja mtu na kunieleza kuwa nadaiwa dola 2,000, zaidi ya milioni 4, na kwamba nikizilipa watanirudishia pasipoti yangu, lakini sikuwa na fedha. Na kadri siku zilivyozidi kwenda, mtu yule yule alipandisha madai na kusema kuwa natakiwa kulipa dola 4,000, zaidi ya milioni 8. Kwa kweli sikutegemea, na maisha yakawa ya tabu, lakini nikajiuliza narudi vipi Tanzania, sina fedha. Nilipambana na mpaka sasa Aprili ni kama niko kizuizini, kwani siwezi kuwasiliana na Mtanzania yoyote kwa simu, na pia sipati huduma bora za afya ninapoumwa. Hata chakula sipati kinachonitosheleza, kwani ninapotoa huduma hizi huwa kuna mtu ambaye ndiye anayepokea fedha, mimi huku ninatumika tu. Binti mwingine wa Tanzania aliyetambulika kwa jina moja la Gaudensia, umri wake ni miaka 33, alieleza kule mjini New Delhi kwamba amekuwa akifanya biashara ya ukahaba katika miji mbalimbali ya India tangu mwaka 2016, lakini hajafanikiwa kupata fedha nyingi kama alivyotarajia. Nilitoka Arusha mwaka 2016 nikaenda Mumbai. Huko niliambiwa kuna mastaa wengi wanaopenda mabinti wenye asili ya Kiafrika ili kucheza filamu. Alinipeleka ni kaka mmoja raia wa Nigeria ambaye alidai kuwa ana kampuni inayotafuta wacheza filamu kwenye maeneo mbalimbali duniani na kuwapeleka kama kwa makampuni mbalimbali zinazofanya shughuli za filamu hapa India. Walinilipia nauli na nilipofika jijini Mumbai kwenye hoteli nzuri siku ya kwanza, siku mbili baadaye alinihamishia kwenye nyumba ambayo nilikuta mabinti wengi wakiishi. Sikujua kama biashara ni ya kujiuza, lakini nilibaini swala hilo siku za mwisho kabisa, maana usiku ikiingia baadhi ya mabinti hao waliondoka na wengine kutorudi usiku huo, na ndipo nilipomuuliza mmoja wao akaniambia neno moja tu, jiongeze. Dada mmoja nilimuuliza na akanieleza kazi inayofanyika pale. Nilichukia sana, lakini tayari nilikuwa nimeshaingia kwenye mtego huo. Siku iliyofuata nikiwa kwenye jengo hilo nilikutana na mwanamke mmoja wa Kitanzania ambaye aliniambia kuwa mwenye eneo hili ana biashara kama hiyo New Delhi, na kama ningekuwa tayari ningeenda naye huko siku hiyo hiyo, maana alikuwa na safari ya kwenda huko. Huko ndiko nilikokutana na Watanzania wengi na kugundua kuwa wengi tulifika bila ya kujua wanakuja hapa kufanya nini, na wengine sasa wamekuwa wabobezi wa shughuli hizi. Kwa kuwa nilikuwa tayari nimekwama, sikuwa na jinsi, nilianza kupambana na mpaka leo sijafanikiwa kupata fedha ya kutosha ya nauli na taratibu zote za kwenda nyumbani Tanzania. Mwaka 2017 niliugua sana na bahati mbaya nikawa sipati huduma ya hospitali. Niliishiwa dawa, lakini sikupewa nafasi ya kuwasiliana na ndugu zangu na hata kupatiwa matibabu, na ikawa rahisi kwangu kushambuliwa na magonjwa mbalimbali ya kuambukiza. Gazeti hili lilizungumza na madalali wa biashara hiyo eneo la Chatapa jijini New Delhi, ambapo walidai mabinti hurubuniwa kwa maelezo kuwa watapata maisha bora na wanatengeneza fedha nyingi kuliko ajira ya Tanzania. Kuna mitandao mikubwa ya ukahaba India. Ukiwa na mabinti wako wanne umekuwa tajiri, watakupa fedha nyingi na utatengeneza fedha. Ndiyo maana hii biashara imekuwa ngumu kudhibitiwa, anasema. Katika eneo hili, gazeti hili lilibaini kuwa kutokana na eneo hilo kuwa na mwingiliano mkubwa wa watu wa mataifa mbalimbali, madalali wa biashara hiyo hutumia mbinu ya kumchangamkia kwa kutaka kumsalimu na kumsalimia kila mtu anayefika eneo hilo, wakitaka kujua alikotoka na anachofuata. Ukiwa kwenye eneo hili lazima tukuoji, na mara nyingi unapofika huku wengi wanakuja kwa ajili ya kununua huduma kwa wanawake wanaojiuza hapa. Sisi tunakuwa tayari kumpeleka mtu kwa binti iwapo tutaafikiana juu ya malipo, kwani na sisi hupata japo fedha kupitia kwa madili kama hayo, alifafanua mmoja wa madalali hao. Bwana, hii ni moja kati ya taarifa ambayo nimekutana nayo, ni mbaya hivi kwenye gazeti la Habari Leo. Ni gazeti la kiserikali ambalo limechapisha taarifa hiyo, na ni taarifa ambayo kwa mujibu wa kwao wao wamefanya uchunguzi kwa karibu mwaka hivi na wakabaini madudu hayo ambayo yanafanywa Na watu hawa wanaofanya biashara haramu ya binadamu ya kuwauza wadada. Kwa hiyo ni message senti kwa dada zetu, wadogo zetu ambao wana tabia ya kupenda vitu vilaini vya rahisi rahisi hivi, kwamba jamani, mkikutana na jamaa na kuambia twende India tukatengeneze maisha mazuri, basi shtuka, jua mambo ni mabaya, jua ukienda kule hata pasipoti yako inakamatwa na uwezekano wa kurudi Tanzania ni mgumu. Kilichobaki ni kuuza mwili wako. Nini maoni yako kuhusiana na taarifa hii? Niambie hapo kwenye sehemu ya kutoa maoni. Usisahau kusubscribe Gilly Bonny Online TV, kulike na kisha kucomment. Kadhalika tuna application yetu ambayo inapatikana pale Play Store.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.